Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Mohammed na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Mpenzi mtazamaji, ni furaha na bashasha kuwa naye tena ustadha wetu pia dada yetu Ustadha Sophia ambaye anazidi kutuelimisha zaidi kuhusiana na swala zima la talaka. Na katika mada yetu ya leo insha Allah, mpenzi mtazamaji, tuenda kuangazia aina za talaka pamoja na aya zake, na tukirudi kwa Ustadha Sophia tutaweza kufahamu zaidi. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Karibu tena Ustadha.
Asante sana, nashukuru kwa makaribisho yako, na pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutuafiki mpaka kufikia siku hii ya leo na kuja kuendeleza vipindi vyetu hivi kwa ajili ya kuelimisha watu.
Naam. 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 Alhamdulillah.
Naam. A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa maulana Abul Qasim Muhammad
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
wa ali Muhammad. Bila kupoteza muda, kama tulivyoelezwa na dada yetu hapa Haifa, atuambia kwamba leo tutaongelea kuhusiana na talaka na aina zake.
Naam.
Naam, na talaka, aina za talaka pamoja na aya zake.
Naam, aina za talaka pamoja na aya zake.
Naam, naam, naam. Sawa. Kwa hiyo tukiingia katika mada yetu, tuangalie talaka zipo za aina ngapi. Pamoja na kwamba kuna zingine labda katika maongezi tutakuja kuzielezea, lakini kuna hizi ambazo za kwanza kabisa tuzielezee kwanza, tuko na aina ngapi?
Naam.
Tunaambiwa katika mgawanyiko wa talaka tuko na aina za talaka, tuko na aina mbili za talaka.
Talaka.
Aina ya kwanza ni talaku rajia. Aina ya pili ni talakul bain. Sasa tuangalie hii talaku rajia ni gani, kisha katika kipindi kingine tutakuja kuangalia hii aina ya pili ambayo talakul bain.
Naam. Naam.
Talaku rajia ni ile talaka ambayo mwanamume atakapomwacha mke wake ana uwezo wa kumrejea mwanamke huyu wakati ule wa kipindi kile cha eda ya talaka, kama tulivyokuwa tumezungumzia katika vipindi vilivyotangulia kwamba mwanamke atakapoachwa na mume wake kuna eda pale anatakiwa akae.
Ndiyo, naam. Ndiyo, naam.
Sasa katika ile eda atakayokaa mwanamke huyu kabla yale masiku ya eda yaishi, basi mwanamume ana uwezo wa kumrejea mwanamke huyu, yani mke wake, na kuweza kuendelea na maisha yake ya ndoa kama kawaida.
Naam.
Sawa. Kwa hiyo tukiangalia katika kule pia katika kule kurejea kama tulivyotangulia kusema pale mwanzo katika vipindi vilivyotangulia kwamba si lazima kama vile unavyoambiwa mtu atakapokuacha kuna maneno mwanamume anakuambia. Na katika kurejea pia kuna maneno ama kuna vitendo ambavyo mwanamume atafanya na utajikuta pale tayari mmesharudiana katika ndoa yenu na mnaendelea katika maisha yenu.
Ndiyo.
Sasa tuangalie katika aina hii ya talaku raja ambaye mwanamume na mwanamke wameachana kisha wakarejeana. Je, aina hii ya talaku raja ni talaka ni aina gani ama ni vipi mume na mke ama mwanaume anaweza kumrejea mke wake katika hizi talaka?
Naam.
Tukiangalia katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya a'udhu billahi minashaitani laini rajim, bismillahir rahmanir rahim, Mwenyezi Mungu ametuambia katika Suratul Baqara aya ya 229, at-talaqu marratan fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Fa imsakum bima'ruf au tasrihun biihsan wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa alla yuqima hududallah fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alayhima fima iftadat bih tilka hududullahi fala ta'taduha wa man yata'adda hududallahi faulaika humudh dhalimun. Nimeona nisome hii aya kama ilivyo kwanza, alafu ndo tuje katika tafsiri yake,
Naam.
kwa sababu mtu unaweza ukaambiwa ile ni tafsiri tu tumesomewa.
Naam.
Kwa hiyo tujue jinsi vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia maneno haya kuhusiana na talaka. Tunaambiwa katika hii talaku raja, Mwenyezi Mungu anasema talaku hii una yani zile talaka ambazo mwenye mtu anazoweza ama mwanaume anazoweza kumwacha mke wake na akamrejea, tunaambiwa kwamba ni talaka zilizotolewa mara mbili. Yaani mwanamke huyu aliachwa talaka ya kwanza. Sawa sawa, eh?
Ukishaacha talaka ile ya kwanza, ukae ile eda ya talaka. Utakapokaa ile eda ya talaka, ndani ya ile eda kabla ile masiku yaishe, tulivyosema zile thalatha quru'in, kabla zile thalatha kuisha, basi mwanamume huyu anaweza akakurejea. Ile talaka itahesabika kwamba imeshaisha, ni talaka ya kwanza imepita, ni si imeisha, inahesabika ilipita, kwamba ulipewa, uliachwa talaka ya kwanza na mkarejeana. Unaona? Na talaka ya pili ndio maana ikaitwa talaka raje, kwa sababu mtu ana uwezo wa kuachwa na akarejewa talaka ya kwanza. Usije kukubali mwanamume anakuacha na kuambia na kupata talaka sijui tatu zote kwa pamoja, haiwezekani.
Hakuna.
Hakuna talaka kama hiyo.
Naam.
Yaani uache talaka ya kwanza, yani mtu anakuandikia. Mtu kwanza talaka si lazima mpaka iandikwe.
Hata mdomo matamshi.
Maneno tu ile kuandika ni ushahidi.
Naam.
Utakapofika nyumbani kwenu utoe ule ushahidi kwamba nimeachwa na talaka ndo hii hapa. Unaona? Lakini talaka ni ile matamshi kama vile mlivyo amkuona kwa maandishi peke yake. Maandishi ilikuwa ni saini wakati ndoa imeshafanyeje? Imepita. Unaona? Kwa hiyo kama vile mlivyotoa matamshi wakati wa kuoana, na hata talaka pia ni vile vile inakwenda na matamshi wakati wa kupeana. Ile kuandika ni ushahidi tu. Kwa hiyo vile mwanamume atakapokuwa anamwacha mke wake talaka ile ya kwanza, na atakapokaa kabla ya eda kuisha, mwanamume yule akamrejea kwa matamshi kwamba mke wangu fulani, mimi nimekurejea, yaliyopita yamepita, nimekurejea mke wangu, tuweze kuendelea na maisha yetu kama kawaida. Mazungumzo kama haya anaweza akaongea, ama saa nyingine asiongee kwa mazungumzo, lakini kwa kuna vile vitendo ambavyo vitakupelekea ni wewe mwanamke uone kwamba mume wangu leo amenirejea. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna kile kitendo mume wako, si mlikuwa mmekasirikiana, atakuchekea kwa tabasamu,
Ndio. Mambo mengi tu.
mengi tu ambayo atapelekea kuona kwamba mume wangu kanirejea leo.
Naam.
Unaona? Kwa hiyo hiyo inaitwa, ndio maana inaitwa talaku rajia. Kwa hiyo wakati ule mtarudiana, mtaishi mtakavyoishi, shetani akiingia kwa mara nyingine tena ya pili, mwanamume huyu akikuacha kwa mara nyingine ya pili, pia ana uwezo wa kuja kukufanyeje, kukurejea tena. Ndio maana tukaambiwa kwamba ni talaka hizo mbili. Kwa hiyo ina maana mtakaa ya kwanza, mkija mkigombana tena, fanaudhu billahi min dhalika wala samaha Allah, Mwenyezi Mungu atuepushe na huyo shetani.
Amen.
Mkija mkigombana, basi ya pili hivyo pia ana uwezo wa kuja kukurejea, na kwa hukumu na masharti, na kama vile tulivyotanguliza mara ya kwanza. Kwa hiyo mwanamke huyu atarejewa katika talaka ya kwanza, na akiachwa katika talaka ya pili anaweza kurejewa. Kwa hiyo kuoana kwa wema na pia kuachana pia ni kwa ihsani jamani, isiwe ni kwa kupigana na kupiga.
Kwa wema.
Tena unakuta hapo mtu mwanaume anaweza akakupiga mpaka kukutia ngeu yenye ambaye sijui niseme ni ngeu ama ni alama ambayo hata mwanamume mwingine akikuona uko nje hawezi kukutamani.
Ah, jamani.
Yaani anakuambia nitakuweka alama yani katika maisha yako usinisahau mimi. Hata mwanamume mwingine sikuweza kukutamani uko nje. Unaona ile hasira ya kuachana.
Kweli.
Sasa hapo unakuta mimi nitakuweka alama wewe mwanamke mwingine sikutamani. Sasa unaona hapo sasa unakuta sisi wanawake mara nyingi,
Ndio maana unakuta kuna kesi nyingi nyingi ambazo zinatokea, unakuta mtoto wa kike anataka kuachana na mwanaume, mwanaume amemwagia gesi nini mafuta kwa uso, ushamharibu, hana muonekano tena.
naam. Reception maskini. Wajua uso ndo reception. Reception hiyo. Maanake anapokumwagia, anapokuchoma uso maanake anataka nini? Akishakuharibu uso mwanamume tena mwingine
Anajua huyu ah?
lakini tuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo.
Amin, amin, amin.
Tuoane kwa wema na kuachana pia kwa wema.
Naam.
Kwa hiyo aya hii ikaendelea kusema wala si halali kwenu kuchukua mlichokuwa mmepeana. Yaani mwanamume kwa mfano unakuta katika ile mahaba na mapenzi na mawada, kwa sababu unaambiwa katika ndoa kuna mawada. Unajua mawada ni ile mapenzi ya ndani ambaye si mapenzi ile ya kawaida. Kila mtu anampenda, si ndio? Mimi naweza kukwambia Haifa, mimi nakupenda. Sawa sawa, na wewe ukaniambia mimi ninakupenda. Hata mtu barabarani anaweza kupita kwambia dadangu mimi nakupenda kwa ajili ya Allah. Lakini ile mawada yamewekwa ndani ya mume na mke, yani ile mapenzi ya ndani. Sasa unakuta watu hawa wawili walivyoona kuwa kuna ile mawada, yani imeingia kabisa katika mishtad, katika zile nafsi zao. Mwanaume kwa mapenzi yake, mke wake anampenda, akamnunulia gari. Unaona?
Naam.
Akamnunulia nini?
Yeah.
Gari. Akamjengea nyumba. Yale ni mapenzi. Sasa ikiwa mwanamume huyu katika yale mapenzi yao ya ndoa walivyokuwa wameoana akampata kumnunulia mke wake kitu, si vibaya, ni vizuri, na ndio pale mawada yatazidi tena kuongezeka ndani yake.
Naam.
Kwa hiyo mtakapokuwa, yani si halali sasa yule mwanamume atakapokuwa amekupatia kile kitu, alafu sasa eti kwa sababu amekuacha akakunyang'anya, hiyo si halali.
Yaani mwanaume akupatie kitu wakati ule mmegombana, mmeachana, hata hilo gari langu usiende nalo, utaliacha hapa. Mwenyezi Mungu anatuambia si halali. Kama ulikuwa umempatia, mpatie. Isipokuwa tu kwa kitu kimoja. Ikiwa labda kile kitu unahofia kwamba mwanamke huyu nitakapomwachilia hiki kitu ataenda kukitumia katika njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa haipendi. Kama ni gari labda ataenda kufanyia ufuska huko, litakuwa ndio gari la kuingizia wanaume na kuwaingiza kupeleka ndani. Unaona eh? Kwa hiyo hapo sasa mwanamume unaweza kuona kwamba hapana, gari hili litaenda kutumika katika hali ambayo si halali na mimi nitapata dhambi kwa sababu ndio ninunua.
Ndio.
Kwa hiyo pale ukitaka kulichukua unaweza ukachukua. Lakini ikiwa ni kitu chenye ambacho unaona kwamba hichi aya kitaenda kumsaidia, nimezaa naye huyu na watoto hawa labda mimi siwezi kukaa nao. Unaona? Kwa hiyo watoto pia labda ataenda nao, mimi nitapeleka matumizi na nini. Unaona, kwa hiyo ukimpatia kile kitu unajua kwamba hiki kitamsaidia hata na watoto wangu kule, basi muachilie. Na ukijua kwamba kitakaa salama bila kuvuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muachilie hicho kitu.
Wataala. Naam.
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa ikiwa sasa kuna ubaya utakichukua. Na ikiwa pia kuna vile vile unakuta pia saa nyingine mwanamke, unajua wanawake sisi tuko na huruma. Unaye pia mwanamke unaweza kuwa labda umempatia mume kitu. Kama utakuwa umempatia kitu sio eti kwa sababu ile talaka basi mkaanza kunyang'anyana mpaka vitu. Pia mwanamke vile vile kama kuna kitu ulimpatia mume wako kwa ajili ya mapenzi yenu tu, pia si lazima uchukue. Yeye ni si halali, mwachilie. Lakini pia ukijua kwamba nitakapomwachilia mwanaume huyu kuna jambo litapita hapa ambalo litaenda kinyume na sheria za dini, nitapata dhambi kwa sababu mimi ndo nilompatia. Basi pia utakapochukua ni sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo tuangaliane tunapia na nini pale wakati tunapokuwa tuko katika ile mapenzi yetu, unaona eh?
Naam.
Na kuna jambo lingine katika hii aya ya Mwenyezi Mungu anaendelea, yani ile kutoa ama kupeana, ama kutoa ama kuchukua, na akajikombolea mwanamke. Hii aya kipengele hiki nitakuja kukiongelea kwa sababu kuna zile talaka zingine nimesema kwamba tunaongelea aina hizi za talaka mbili, lakini kuna talaka zingine zitakuja. Unaona hii aya hii ilivyoendelea kwamba kujikombolea mwanamke, hii ndiyo mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi msiiruke. Kwa hiyo ina maana kwamba tutakapokuwa tumefuata mipaka ya Mwenyezi Mungu tusiiruke. Na atakayeruka mipaka ya Mwenyezi Mungu basi hao ndio watakuwa ni madhalimu wa nafsi zao. Kwa hiyo mtu unapokuwa unatoa talaka, utoe talaka kwa mujibu wa hukumu na aya za Mwenyezi Mungu na sheria zake, tusizipite hizi sheria. Unaona eh? Kwa hiyo usije ukasema kwamba unamwacha mke wako, unamwandikia talaka ya kwanza, unamwambia talaka zote unampatia sijui ni 10, hii ya kwanza ni yako, ya pili utampatia babako, nyingine utampatia mamako, nyingine utapatia familia zako, na uko njiani kila atakaye kuuliza utampatia ya kwake.
We.
Unaweza ukakuta pia unaambiwa hivyo, utampatia ya kwake. Kila atakaye kuuliza fulani unaenda wapi?
Mtihani.
Ah, mimi nimeachwa. Ya hiyo hapo talaka utampatia. Hilo si jambo la uungwana. Tutoe talaka lakini kwa hukumu na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Talaka moja moja, kwa sababu pale utakapotoa talaka moja moja hivyo ndio sheria inavyotufunga, sio talaka tatu. Mwanaume hata kama atakuacha talaka 10, mwanamke mwenzangu, hesabu ni hii moja.
Moja.
Hakuna talaka 10 wala 2 wala 3 kwa wakati mmoja. Hiyo hesabu ni moja tu.
Naam.
Kwa sababu tunaambiwa ni talaka mbili lakini hazitolewi kwa pamoja, ni moja moja.
Ndio, ndio, ndio. Mbona utakuta mwanamume anamwambia mwanamke kwamba wewe kwa vile unisikii na unielewi, mimi nakupa hasa talaka tatu. Ni kwamba nimekuacha kabisa.
Kabisa sikurudi tena.
Naam.
Hakuna jambo kama hilo.
Shukran sana Ustadha. Ni mitihani ambao watu wanapitia na ni mojawapo wa vitu ambavyo katika jamii vimezidi, hasa katika karne hii.
Sana. Sana vimezidi na
Wanakuambia kila kukicha sio kama zama za mababu, ni kwamba hizi ni zama zingine.
kabisa. Sana.
Naam, shukran sana Ustadha. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Ustadha Sophia umefahamu mawili matatu na utatilia maanani. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza tumeweza kufahamu kuhusiana na talaka ya kwanza, na katika awamu ya pili tutaenda kuangalia talaka nyingine ambayo ni talakul bain, ambao ustadha anataka kutuelezea zaidi kuhusiana na aya zake. Maana katika awamu ya kwanza ameweza kuelezea kuhusiana na talaka raja ambayo ni talaka ya kurejewa, na akatupa pia aya zake na akatupa pia maelezo yake, na katika hii ya pili insha Allah tutafahamu zaidi kupitia kwake. Naam, bismillah.
A'udhu billahi minashaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bila kupoteza muda tutaingia katika awamu yetu ya pili ya talakul bain.
Naam.
Tumeshamaliza talakul raja, Tumeshajua vipi vile mwanamume atamwacha mke wake na atamrejea kwa hizo aina ngapi mbili za talaka. Kwa sasa hivi tunaingia katika talakul bain.
Bain.
Tunaambiwa talaku hil bain nayo ni ile ambayo hana mume baada ya hana mume haki ya kumrejea huyu mwanamke baada ya kumwacha hii talaka ya bain.
Naam.
Na talakul bain ni talaka sasa ya tatu. Talakul bain ni talaka ya tatu. Mwanamume akishamwacha mke wake talaka ya kwanza akamrejea, akamwacha ya pili akamrejea, ya tatu hii sasa hapa hataruhusiwa tena kumrejea mwanamke huyu. Sawa sawa, hataruhusiwa kumrejea mwanamke huyu kwa sababu zimeshakamilika talaka ngapi? Tatu.
Tatu.
Kwa nini? Tuangalie aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini mwanamume huyu hatoruhusiwa kumrejea huyu mwanamke baada ya kwamba ameshampatia talaka ya ngapi?
Tatu.
Ya tatu. Tukiangalia katika Suratul Baqara katika aya ya 230, ile ilikuwa ni aya ya 229.
Naam.
Hii ni 230 Suratul Baqara. Baada a'udhu billahi minashaitani laini rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu anasema fa in talaqaha fala yahillu lahu min ba'du hatta tankaha zawjan ghayrahu. Acha nisome aya kama ilivyo. Fa in talaqaha fala junaha alayhima ay yatarajaa ay in dhanna ay yuqima hududallahi wa tilka hududullahi yubayyinuha liqaumin ya'lamun. Tukiangalia katika tafsiri ya hii aya ya talaqul bain, Mwenyezi Mungu anatuambia na kama amempa talaka ya tatu, yani mwanamume ikiwa amemwacha amempatia mwanamke, yani mke wake talaka ya ngapi? Ya tatu, basi mwanamke huyo si halali kwake baada ya hapo, si halali baada ya hapo, yani kusema kwamba atamrejea, yani mwanamume hatotakikana kumrejea tena mwanamke huyu.
Naam. Ndiyo, hafai. Naam.
Kwa hiyo hapa wanaume kuweni makini na wanawake pia tuwe makini vile vile.
Naam.
Ukishapewa talaka ya kwanza, kama kuna kile ulichokuwa una mistake fulani ile, basi unatakiwa tujirekebishe sote, kwa sababu sisi wote ni wanadamu, hakuna aliye mkamilifu ila Allah.
Ndiyo.
Kwa hiyo ikiwa kuna shida ambayo unaona kwamba imesababisha mpaka nikapewa talaka ya kwanza na nikarejewa, basi usirudie tena lile. Ukaja tena shetani akaingia, ukaja ukaachwa tena talaka nyingine ya ngapi? Ya pili. Usikubali ya tatu ikaja ikaingia.
Naam.
Kwa sababu ya tatu tutakapokuja kuingia talaka ya tatu hapa, basi tujue kwamba yani hapa tena hakuna tena kurejeana.
Naam.
Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi mara hizo mbili.
Mbili.
Ya tatu Mwenyezi Mungu kataa hapa, hataki mchezo mwana. Yaani Mwenyezi Mungu ametuwekea sheria kwa sababu hataki nini? Mchezo. Kwa sababu itakuwa yani kutakuwa kuna mchezo, mtakuwa tunapeana tu talaka. Tunapeana tu talaka. Kwa sababu tumeshazoea kwamba ni jambo la kawaida tu. Tena unanichelewesha bwana, nipatie mimi haraka haraka niende, unanichelewesha mambo yangu. Tujue kwamba kuna talaka ile ambayo itafika, yani utajuta katika roho yako.
Mtihani mkubwa sana.
Naam. Na huenda bado ilikuwa kuna ile mapenzi, labda ulikuwa bado unampenda mume wako maskini.
Maana nadhani wengi hupenda kuichukulia kama mfano wa hasira.
Naam.
Mtu unapokuwa na hasira, unaona matamshi unayotoa, hujui athari yake.
Ni nini ya?
Na wengi siku hizi wakiwa na hasira, ama labda kama ni wanandoa, akiwa na hasira hafikiri ile kutulia kwanza, nisikizie, anafikiria wewe, nimeona nimechoka na wewe, acha tuachane hapa. Mwisho wa siku watu wanajuta.
Watu wanajuta. Na kabla tuendelee na hii tafsiri, kuna mambo ya hatari sana huwa pia yanaweza yakatokea.
Naam.
Unaona wakati talaka ya tatu inapokuja hapa, kuna jambo la hatari sana linaweza katokea. Maybe labda tuseme ilikuwa ni hasira, shetani aliingia na wakaja wakaachana. Hizo zote mbili zimeshapita na ya tatu ikaja ikaachana, na ukakuta labda katika watu wawili wote wawili bado wanapendana, na haiwezekani kuja kurudiana tena, yani kurejeana haitakikani pale.
Ndio.
Unaona, unaweza ukakuta watu hao wawili wanaweza kaingia nyumba njia ya nyuma, wanaweza kuja wakatongozana na walikuwa ni mume na mke. Hilo jambo nimeshaliona hivi live.
Mtihani.
Mume na mke wameachana, wakazikamalizika hizo talaka zote, na baada ya muda wameachana tena hiyo, yani wakaja wakakutana tena baadaye, bado wanapendana, wakaanza kutongozana na wakatiana mimba. Hiyo ni hatari, kwa sababu mtoto akipatikana pale atakuwa ni mtoto wa nje ya ndoa, ingaje mtakuja kukuta baba ni yule yule, mama ni yule yule. Kwa hiyo ni hatari hapo, tutakuwa tunaivuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanamume huyu atakapomwacha huyu mwanamke talaka ya tatu, basi hairuhusiwi hapo kumrejea tena baada ya hapo mpaka aolewe na mume mwingine, yani mpaka aje mume mwingine.
Amuoe, amuache katika hukumu na sheria za dini kama ulivyomwacha talaka ya kwanza, kisha ukaja ukamrejea, ukamwacha talaka ya pili, kisha ukaja ukamrejea na ukamwacha talaka ya tatu. Kwa hiyo atakapoacha naye talaka ya tatu kwa huyu mume, kwa hiyo hapa sasa Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba akimwacha yule mume sasa, atakapokuwa amemuoa, akimwacha basi hapo hapana dhambi kwao, yani kwa wale mume na mke wale wa kwanza wale. Unaona, kuja kufanyeje? Kurejeana tena kwa mara nyingine, lakini wakiona watasimamisha mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ipo. Hiyo ipo Haifa.
Mitihani.
Mwanamme anaweza kamwacha mke wake talaka zote na akaja tafuta. Wengine wanatumia njia hii. Mtu akiona kwamba huyu nimemwacha maskini talaka zote tatu na hata sifai tena kumrejea mpaka tena nije nimuoe tena, lakini kumuoa kwingine mpaka tena apate tena mume mwingine aolewe.
Ndio. Aole.
Wengine wanatumia hivi, wananunua mwanamume mwenzie, anampatia mahari, nampatia kila kitu, nenda kamuoe yule mwanamke. Ukishamuoa umwache, mwache talaka ya kwanza, mwache talaka ya pili, yani umwache. Utakapomwacha fanya mimi nimrejea, kwa sababu alikuwa bado nampenda. Sasa ujue mwanamume mwingine anaweza kule akakuona wewe ni rafiki yake akafanya hicho ulichomwambia, alafu akaja akamwacha uje umrejee. Lakini kuna mwingine unakuta anaona kile kinachokufanya wewe mpaka umeshamwacha talaka tena umrudie tena ni kipi?
Utake kumrudia huyu ni kipi?
Hapo utashangaa. Mwingine ni sawa rafiki yangu nitakusaidia tu. Akishamuoa pale utasahau. Utasubiri kwa sababu kile ambacho ulichokuwa unakitaka, ambacho ulichokuwa umekikosa mpaka umeamua kutafuta njia kama hiyo, mwenzako akikiona utakuwa umeshamkosa.
Kuna mtu alisema wewe unachokitupa ukiona hakina thamani, kuna mwenzio anakiokota kwa sababu anajua thamani yake ni gani.
Ni nini kabisa.
Na.
Kwa hiyo sasa utakuta yule mwanamume mwenzako rafiki yako yule uliompatia mahari na nini ndiye akamuoe tena aje amwache, alafu ndio uje umuoe. Akikiona kile ambacho unachokitaka kije pale ukirudie tena, basi unaweza ukamkosa. Kwa hiyo wanaume pia mnatakiwa muwe makini. Muwe makini sana katika hilo. Na si wanawake pia tunatakiwa tuwe makini, tusikubali mpaka talaka zote. Ikiwa unajua kwamba bado unampenda huyu mume wako, basi fightie ndoa yako. Uhakikishe yani unaendelea kuishi katika ile maisha yako ya ndoa.
Na.
Kwa sababu itakapoingia talaka ya tatu hapo itakuwa tena basi hakuna tena. Na ujue tena mwanaume, unajua mwanaume yeye ndio kusema mwenyewe.
Ndio.
Akiamua atakuja akurudie tena ukiwa umeshaolewa na wewe mwanaume na ukaachwa, ama amue kwamba hapana, wanawake wamejaa tele. In case labda kama ndo uko na hicho kitu alafu ikitokea bahati mbaya mwanaume akawa amekuacha kwa bahati mbaya, lakini ikiwa hakuna mwenzangu, huna bahati. Kwa hiyo wanawake tunatakiwa tuwe makini sana.
Na wanaume wako na ile fikra ya kusema kwamba mimi nikiacha wanawake ni wengi nitaoa.
Sana.
Ndio, hatukatai wanawake ni wengi, lakini je, tabia ambayo labda alikuwa mke wako nayo utapata kwa mwanamke? Sio wanawake wote ambao ni adil, ama sio wanawake wote ambao wamekaa na kujisimamia, ama sio wanawake wote ambao wana tabia ama akhlaq la kusema kwamba huyu saa yake naweza kumuoa huyu.
Wako na hivyo.
Wengine ni stress wanakuja kukupa.
Ni kweli.
Mwisho unasema walau nisingemwacha mke wangu, alikuwa ananielewa.
Wengine wakweli wanakuja kukuta hapo wanajuta, kwa sababu unakuta mashallah yule mwanamke alikuwa ni mwanamke mzuri, mwanamke mtulivu, mwenye kuvumilia zile shida ambazo tunajua ni za kawaida ndani za nyumba. Unaona, yani mwanamke huyu unakuta amekaa na inshallah mume wangu umeleta kile tutakula, mume wangu sijali, inshallah umekosa, inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia utapata. Leo tumepata, umepata hiki, inshallah mimi nakuombea dua mume wangu, Mwenyezi Mungu akufungulie milango yako ya kheri, milango yako ya riziki.
Naam. Kweli.
Utakuja kumkosa yule ambaye atakaye kuwa anakuombea dua, uje umtafute mwingine, useme kwamba mwanamke amejaa tele. Mwingine anakuambia we, kwanza utoe mguu wako hapa mpaka uniachie. Sasa hiyo maskini huna hata, unapiga mawazo unakuna kichwa.
Msikie. Hapo anasema sasa ningekuwa nimebakia tu na yule.
Sasa si bora tena ningebakia tu na yule. Unajuta sasa na watu.
Maana alikuwa yakuelewa.
Sasa watu wanakuambia majuto ni mjukuu. Unaona, majuto ni mjukuu, kwani pale yani haliwezekani tena. Haliwezekani tena. Mke yule ushamwacha, umeshamleta huyu kichwa moto, kichwa maji, utakoma. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana hapa. Kwa hiyo hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, tunatakiwa tuifuate. Sasa tunaambiwa kwamba mtakaporudiana, sasa unakuta hapa sasa tayari, kwa mfano yule mwanamke alikwenda akaolewa na mume mwingine, akaachwa katika hukumu na sheria za dini kama vile alivyoachwa na mwanamume wa kwanza. Pale mwanamume huyu wa kwanza akitaka kuja kumrudia sasa, ni ndoa mpya, mahari mpya, aje tena yeye aje amuoe sasa.
Bana.
Unaona sasa hiyo tu umeshakuwa mtu mzima, lakini bado si unamtaka, utamfanyia tena mahari mpya, ndoa mpya, muje muoane. Hilo ni kweli.
Lilishatokea, lakini watu wanatakikana wajue kwamba hapa tutasimamisha mipaka ya Mwenyezi Mungu, hatutaachana tena, itakuwa sasa ni nife mimi ama afe mwenzangu.
Kufa kuzikana.
Hilo naam, hilo limeshatokea.
Naam.
Mimi mwenyewe hata kuna dadangu alishaachwa na mume wake, akazaa, alizaa naye watoto kadhaa, akaachwa. Hizo talaka za kwanza na za pili zikaenda, na ya tatu akaenda akaendaga, akapata mwanamume mwingine akamuoa, akazaa naye tena watoto wengine. Unajua kipengele cha zamani kile, watu walikuwa wanazaa tu. Aya, yule mwanamume wa pili alivyokutana muacha, huyu mwanamume wa kwanza wallahi alirudi tena akamuoa. Haki ya Mungu, hizo kweli zipo. Alimuoa na wakaishi, akazaa naye tena. Alimuoa na akazaa naye tena. Alivyozaa naye tena hawakuachana mpaka huyo shemeji yangu akaja akafariki. Sasa dada yangu tena hapo ameshakuwa mtu mzima, basi sasa analea tu wajukuu. Kwa hiyo jambo hili kweli lipo. Ikiwa mnajua kwamba mtasimamisha mpaka Mwenyezi Mungu na hamta tena fanya ile vurugu ya kuwa ya sijui tutafanyaje sijui itakuwaje, mtasimamisha mpaka Mwenyezi Mungu, hapo hakuna ubaya kwa yule mume wa kwanza kumrejea huyu mwanamke wake mke wake wa kwanza, ikiwa alishapitisha ile haki na ile sheria za Mwenyezi Mungu za kuolewa na mume mwingine na akaachwa, basi yule mwanaume ikiwa bado unaona kwamba mimi bado namtaka, tuje tuelewe tulee watoto wetu, ni sawa tu, unaweza ukamuoa tena kwa mara nyingine na mkaendelea, lakini kwa kuchunga hukumu na sheria za Allah, msiachane tena. Hapo ni mleane sasa, iwe ni kufa kuzikana.
Maana sio wote ambao wanafahamu hilo, ni wachache sana.
Ehe, kwa hiyo naam, sawa, hii ndio talakul bain.
Naam. Bain. Shukran sana ustadha.
Naam,
Mara tunafahamu katika nyanja ama tuseme katika karne yetu ambayo tulioko sasa ni mengi ambayo yanatokea, na ni wachache ambao wanajua talaqul bain ni nini, talaqul raja ni nini, kwa sababu tukiangalia wengi wanakuambia mimi bwana, kuanzia leo nakupa talaka tatu na tumemalizana, na ukiangalia hakuna kurudi nyuma, lakini wanakuambia majuto ni mjukuu, na hakuna kitu kibaya kama kujitambua.
naam sana, naam, hakuna kurudi nyuma, mtu ndo kishamaliza.
Sasa wengi hujutia, lakini nadhani wengi sana sana huwa hawaangalii ile fikra pia kuangalia watoto wao, kwa sababu wengi sasa hivi wanajitazamia wao, mimi kama mimi, uangalie umezaa naye, uangalie kama uko na mtoto naye, hujui kama majukumu ni yapi, inakuwa mtihani sana bana we.
Naam, kweli kabisa sana, na nyasi ndo zinaumia sasa.
Na nyasi zenyewe za siku hizi hazisemeki.
Yeah, subhanallah. Bora ukuwe naye mtoto wako mlee mwenyewe mpaka aje akue kulikoni aje alelewe na mwenzio.
Ehe, ni vitu ambavyo huwa hawafikirii mara mbili, kwa sababu mtu kama tuseme ndio, hatusemi, tunaambiwa kwamba ndio mama wa kambo ni mama, tukatai, lakini utakavyomlea wewe mwanao na ule mama wa kambo atakaomthamini mwanao ni vitu viwili tofauti.
Ah, tuwafikirie. Naam. Tofauti na kuna wale ambao unakuta wanajitolea kulea watoto wenzao bila matatizo yenyewe, lakini sasa unakuta kuna wengine wakishajua kwamba huyu ni mama wa kambo, wanaanza wao wenyewe kumkorofisha yule mama.
Lakini kuna wengine halas,
Wewe unafikiri mama atafanyaje?
Basi ndio hivyo, anavuka mipaka.
Ndo hivyo. Ndo hivyo sasa, ndo utakuwa kuna pale kutofahamiana, watoto wataanza kuchukiana, maskini yule mama alikuja kwa nia nzuri ya kulea hawa watoto, lakini sasa unakuta ndo hivyo tena, akili tumeshavuruga.
Shukran sana ustadha kwa kuweza kuwa nasi katika kipindi hiki toka tulipoanza na mwisho wake tunapokaribia.
Naam,
Ni shukran zake Allah kwa kuweza kukujalia kuwa na uhai, na Allah azidi kupa uhai, uzidi kutuelimisha kila siku, kwani sote alhamdulillah tunataka kujifunza na tunasoma, na naamini mpenzi mtazamaji atakuwa amefaidika na mengi zaidi kuhusiana na mada hii yetu ya leo inshallah.
subhanahu wa ta'ala. Naam, inshallah, ilahi amini sote. Ni kweli, ni kweli, inshallah, inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na Ustadha Sophia tumeangazia swala zima la talaqul bain ambayo ameweza kuelezea kiundani na aya zake na pia akatoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na hilo. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.